Hizo hapo zimejaa maji, ndio hivyo gari zinapangwa juu kwa juu kule. Kwa hivyo serikali tufanye mpango wowote na mambo yote haya na yale inajua vya kushughulikia sisi wananchi wake.
Nikushukuru sana. Huyu ni mmoja wa wananchi waliofika kuangalia athari iliyotokea katika eneo hili la Jangwani. Kama ambavyo umeshuhudia kabisa, nyumba zimefunikwa na maji katika eneo hili, miundombinu imeathiriwa kwa kiwango kikubwa na baadhi ya shughuli za uchumi pia zimeweza kuathiriwa. Naam, ndivyo unavyoona hali halisi. Maji yamefunika nyumba hizi kwelikweli, paka naye akijiokoa kama unamshuhudia paka yule akijiokoa kutokana na athari ya mvua hii. Hii mvua hii imeleta maafa kwa kila kiumbe, si binadamu tu, ni viumbe mbalimbali. Hili ni eneo la Jangwani, tunasogea huku ili uweze kupata picha halisi, na kama unavyosikia huo mungurumo ni chopa ama helikopta ya jeshi la polisi. Kamanda maalum wa jeshi la polisi akiweza kufanya doria eneo hili kuweza kujionea hasa athari ya mvua katika eneo hili. Shuhudia, inaonekana hapa kulikuwa na shughuli fulani zinaendelea za uzalishaji mali, hakuna watu wamekimbia maeneo haya kutokana na kwamba yote yamejaa maji. Kwa hiyo ni miongoni mwa athari kubwa kabisa ambazo zimeweza kutokea katika eneo hili la Jangwani, miongoni tu mwa maeneo ambayo huathiriwa sana na mvua zinazoendelea kunyesha hasa jiji la Dar es Salaam. Ni siku ya tatu mfululizo mvua zimekuwa zikinyesha hapa, ni ndani ya siku tatu, na kama unashuhudia kuna mzee hapa naye ameweza kunaswa ndani ya maji na pengine ameshindwa kutoka katika eneo hili, ni kutokana na maji unavyoona yamejaa eneo hili. Haya ni maji, nyumba zimefunikwa. Kuna mzee pale nadhani ameshindwa kutoka kutokana kwamba hawezi kutoka eneo hili, kwa hiyo ameamua kukaa hapo kusubiria msaada, pengine watu wenye ujuzi wa kuogelea kuweza kumnusuru katika eneo hili. Miongoni mwa wananchi waliofika hapa kuna watoto pia, kama unavyoshuhudia wako wakitafakari nini cha kufanya. Pengine tuongee mawili matatu na mzee hapa. Habari ya saizi, unaitwa nani?
Habari nzuri tu. Naitwa Abdalla Mbwana.
Brian, habari. Unaishi hapa Jangwani?
Hapana, naishi mimi Magomeni.
Magomeni miongoni pia mwa maeneo ambayo yameathiriwa na mvua. Pengine mtu ambie athari za mvua hizi.
Ni mbaya sana. Athari ni mbaya sana kwa sababu miundombinu sijui niseme vipi yani. Miundombinu yetu bado iko nyuma sana.
Kwa unadhani pengine hawa watu ambao wanaishi maeneo haya, unadhani ni kwa nini wanaendelea kuishi na maeneo haya ni hatarishi kila mwaka?
Hata mimi sielewi kwa sababu wameshaambiwa sana kwamba watu wahame. Sasa sielewi kwamba wamehama wengine au wanarudi tena, lakini miundombinu kwa kweli pia inachangia. Na hao watu wameshaambiwa wahame, lakini mpaka sasa hivi bado hawajahama, wanang'ang'ania kutoka.
Asante sana. Naam, mnashuhudia hata kuku hawa ni waathiriwa wa mvua hizi, na wenyewe wako juu hapo wakitafakari, hawajui hatima yao ni nini baada ya endapo akitoka katika eneo hili. Hii ni Jangwani kama nilivyokujuza. Eneo hili limejaa maji. Nyumba zote hizi unazoshuhudia ziko chini, zimefunikwa na maji. Kwa hiyo ni kiwango ambacho unaweza mwenyewe ukaona mwananchi ni kiwango gani ambapo mvua hizi zimeweza kuleta maafa katika eneo hili. Na tunaendelea kupa picha halisi ya kile ambacho kimetokea katika eneo hili la Jangwani ili uweze kupata picha halisi ya mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha katika mji huu wa Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa ni kwamba mvua hizi zitaendelea na kiwango chake kitazidi kuongezeka kadri siku zinavyoendelea. Kwa hiyo ni tunakupa picha halisi ili mwananchi aweze kupata mwenyewe, ajue tathmini ya jinsi gani anaweza akachukua tahadhari kuepukana na athari za mvua hizi zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam. Usafiri hapa hakuna. Magari haya unayoyashuhudia yamepaki hapa au yameegeshwa eneo hili, si kwamba ni magari ambayo pengine yanasubiri taa ziwake yaweze kuendelea na safari, la hasha. Magari haya yalikuwa katika Eneo maalum ama wanaita showroom, sehemu ambapo yanauzwa, lakini kutokana na eneo hilo kujaa maji, basi wamiliki wameamua kuyanusuru kwa kuyaweka eneo hili. Kwa hiyo huu si msafara, haya ni magari ambayo yalikuwa katika eneo la mauzo. Eneo la mauzo ambako naelekea huku nitakuonyesha limejaa maji. Kwa hiyo wamiliki wameweza kukimbiza magari yao kuyatoa katika eneo hilo ili kuweza kuepuka hasara ambazo pengine zingeweza kutokea kutokana na mvua hii ambayo imenyesha takriban siku tatu mfululizo. Na hapa naongea na wewe, kuna manyunyu yanaendelea katika eneo hili. Hapa jijini Dar es Salaam mvua zinaendelea kunyesha, na kama ambavyo nimekuonyesha eneo lile la Jangwani pale ni kwamba maji yamejaa. Mmoja wa watu wanahusika na eneo hili la mauzo ya magari huyo akizidi kuangalia jinsi gani anaweza kunusuru mali zisiweza kuharibika kutokana na athari hizi za mvua zinazoendelea kunyesha hapa jijini Dar es Salaam. Eneo la Jangwani hili shughuli heka heka, eneo hili huwa lina heka heka nyingi sana, lakini kwa leo kuna ukimya wa aina yake kutokana na kwamba barabara imefungwa hii na shughuli nyingi zimesimama, na si kwamba tu imefungwa, maji yaliyojaa eneo lile yamesababisha kusio na mawasiliano kati ya upande ule wa Magomeni na upande huu wa pili, eneo hili ambalo linaitwa Fire. Kwa hiyo ndio athari ambazo zinazidi kutokea kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha hapa jijini Dar es Salaam. Siku ya tatu mfululizo mvua zimeendelea kunyesha, na hii leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anatembea maeneo hasa yaliyoathiriwa vikubwa ili kuweza kuona namna gani basi serikali inaweza kachukua hatua kuweza kunusuru, pengine kupunguza kabisa athari ambazo zingetokea zaidi na zaidi kutokana na mvua hii. Haya, wananchi hapa ni wachache kwa sababu wanaendelea na shughuli zao mbalimbali, lakini kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba shughuli nyingi zimesimama kutokana na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha. Haya, hawa ni miongoni mwa watu wanaojitolea kuweza kutoa msaada hapa na pale katika maafa kama haya, kama wanavyoshuhudia Task Force Memon Jamaat. Pengine habari ya saizi bwana, unaitwa nani? Pengine tuambie, labda mmeamua kujitolea
Ya, sisi ni task force ya Memon Jamaat. Zikitokea matatizo kama haya kila mwaka chochote ile, tunajitolea tunakuja kusaidia watu ambao wameathirika hapo. Ndio tunasubiria wenzetu ambao wanakuja, na nimepata news kama kuna maboti tumejaribu kuyaleta ili tuweze kusaidia watu wavuke na kuenda kuwasaidia ambao wamekwama maeneo yale.
Unaelezeaje madhara uliyoyaona?
Madhara ni mabaya sana kusema kweli, kwa sababu tukiona hapa maji yamejaa manyumba ya watu mengi sana. Kwa hiyo madhara ni mabaya sana.
Asante sana. Naam, ni miongoni mwa watu ambao hujitolea kuweza kutoa usaidizi kipindi hiki cha maafa. Na hapa tuongee na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, naye aweze kuelezea kile ambacho amekiona, maana anafanya zoezi la kutembelea maeneo mbalimbali ili kuweza kujionea athari iliyosababishwa na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha hapa jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa, habari za asubuhi.
Sio nzuri bana, hali sio nzuri kwa sababu tayari tumeshapoteza ndugu zetu kutokana na mvua hii, lakini pia kuna athari kubwa ya nyumba nyingi kuwa zimeshaingia kwenye maji, na hapo hapo tuna changamoto ya baadhi ya miundombinu kuwa imeharibika zikiwemo na barabara, shule na baadhi ya maeneo mengine ambayo yanahitajika kutumika kwa ajili ya jamii.
Una taarifa zozote pengine zimekufikia labda mvua hii imeleta athari hadi ya vifo?
Kuna watu wameshakufa kati ya watu 7 mpaka 10, na tunaendelea kupokea taarifa kwa sababu kila kata tuna wataalamu wetu wa uokoaji, wakiwepo watu wa fire, wakiwepo watu wa huduma ya haraka, lakini pia wakiwepo watu wengine wa jeshi la polisi kwa ajili ya kupeana taarifa na kufunga baadhi ya barabara ambazo kwa kweli bado sio salama sana kwa wananchi kutumia, mojawapo ikiwa ni barabara yetu ya hapa Jangwani. Lakini kama unavyofahamu, tumetoa rai kwa wananchi ya kwamba ni vyema wakatulia majumbani, Kwenye kipindi hiki, na mvua hii itaendelea kunyesha leo na kesho. Kwa ningetumia fursa hii pia kuomba wananchi watulie majumbani mwao walioko katika maeneo salama, lakini wale ambao wako kwenye maeneo hatarishi pia ningeomba watafute namna ya kuondoka kwenye maeneo hatarishi, waende sehemu ambao wanaweza kuwa salama kwa kipindi hiki, wakati tunatafuta utaratibu mzima wa namna gani tunaweza kupunguza kero na changamoto hii, hususan ni changamoto ya maji kutokupitika kwenye mitaro. Na imekuwa rai yetu ya kila mara ya kwamba wananchi wasikae wala wasijenge maeneo ya mabondeni. Na kuna wakati mwingine tukiwaambia wananchi wasifanye hivyo, tunakuwa na ugomvi kati ya wananchi na serikali. Ndio maana kila mara mpaka mnatumia polisi, tokeni, hameni. Sasa ikifika kipindi tukasema jamani, madam mmekubali kubaki, mnataka kubaki, lakini kuna madhara, mojawapo ni moja, mbili, tatu. Mojawapo ni kama haya tunayoona. Kama nyumba yako imeweza kufurika leo hii, angalau wewe umeweza kujiokoa, lakini kuna watu wamepoteza maisha kwa sababu ya kukaa katika mazingira ambayo sio salama. Kwa hiyo rai yetu kuendelea kuomba wananchi, hakuna sababu ya kuwa na ugomvi kati ya serikali na wananchi, bali ninaomba wananchi wakubali ya kwamba serikali yao inawatakia mema pamoja na kutoka katika maeneo hatarishi.
Aha, katika taarifa ambazo umezipata, pengine ni maeneo gani hasa yameathiriwa kwa kiwango kikubwa?
Maeneo ni mengi. Maeneo ni mengi kwa kweli, barabara nyingi zimeathirika, shule nyingi zimeathirika, na ndio maana leo nimeomba wataalamu wetu wanaohusika na upande wa elimu wawaache wanafunzi kwanza wabaki majumbani leo na kesho, alafu tutawaambia kutokana na hali itakavyokuwa kuanzia Jumatano, kwa sababu hali hii tukiendelea kuwapeleka watoto shule, lolote linaweza kutokea njiani, na mvua inaendelea kunyesha na magari wakati mwingine anaweza kadumbukia hata kwenye mitaro, madaraja, na mwisho wa siku tukaumiza au kupoteza kabisa watoto. Kwa hiyo kwa kipindi hiki madhara ni makubwa katika maeneo tofauti tofauti. Miundombinu nikimaanisha barabara zetu, maeneo yetu ya shule na maeneo yetu, baadhi ya maeneo kama ya masoko na nyumba za wananchi ambao ni makazi. Kwa hiyo madhara bado hatuwezi kutoa kwa kina katika mji mzima tumefikia kiasi gani, lakini bado madhara ni makubwa, hasa ya kupoteza mwananchi hata mmoja ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tumeshapoteza zaidi ya idadi ya watu 7 8 mpaka dakika hii wa uhakika. Kwa hiyo bado tunaendelea kupata tathmini kutokana na vyanzo vyetu vya habari katika maeneo tofauti.
Asante sana mkuu wa mkoa.
Shukrani.
Ni mkuu wa mkoa huyo Paul Makonda akielezea tathmini yake baada ya kujionea hali halisi katika eneo hili la Jangwani. Kama ambavyo unashuhudia pia watoto hao wadogo ni miongoni mwa watu ambao pia wameathiriwa, masomo yao yameathiriwa kutokana na mvua hizi, na pengine muda huu hawa wangekuwa shule, lakini hali halisi ya mvua ndio hivyo tena, wameweza kushindwa kwenda shuleni kutokana na hali hii ya mvua, kama ambavyo umeshuhudia eneo ambalo la Jangwani limeathiriwa. Hawa ni wananchi ambao pia wanamshukuru mkuu wao mkoa. Habari ya saizi mama, unaelezeaje hali hii ya mvua hii?
Nzuri baba. Hali ya mvua ndio hivyo, tunamshukuru baba akatuambia ukweli. Sasa hivi tujue kama katuambia ukweli, maana ndo alisema mvua kubwa, na kweli mvua kubwa ndio hiyo.
Mmechukua tahadhari gani kama wananchi?
Tahadhari kama wananchi, ndio tumeshahama mabondeni, watu wameshatoka. Tusifanye ukaidi, kwa sababu tulikuwa tunafanya ukaidi, lakini wengine ndo wanasema hana pa kukaa, lakini tunashukuru alivyosema na kweli ametokezea hayo hayo. Kwa hiyo tunawashukuru na nyinyi pia waandishi wa habari, tunawashukuru, Mungu awaweke, na tunamshukuru Makonda, Mungu amuweke. Asanteni sana.
Naam, ni mmoja wa wananchi hawa ambao wameathiriwa na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha katika eneo hili la Jangwani hapa jijini Dar es Salaam. Tunatoka eneo hili na tunaelekea eneo jingine ili kuweza kukupa picha halisi ya hali ilivyopo hapa eneo hili la Jangwani. Na turejeshe basi matangazo yetu kwa muda studio kule Mikocheni ili tuweze kutoka eneo hili kuelekea eneo jingine, tukupe picha halisi ya athari zilizosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha hapa jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa Jangwani, mimi ni Mbozi Katala na kurudisha studio Mikocheni, lakini kisha tutarejea tena kukupa picha halisi ya kile kinachoendelea, hususan athari za mvua hapa jijini Dar es Salaam.